Nasikia kuna sauti huku inaendelea. Ni nini? Nini inaendelea? Nani amekufunga? Uncle Stan ni nani?
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba? Ni alikufunga hapa? Hebu twende unionyeshe huyo Uncle Stan.
Kwani amefungwa? Ah.
Eh? Ndio hii mambo gani inaendelea hadi ya? Wapi?
Kwani amefungwa? Anafunga aje mtoi huku tena?
Wapi huyo Uncle Stan? Eh. Oi. Fungua huku.
Hebu ngoja.
Fungueni huku oi. Nani ako huku? Nani ako huku? Eh?
Unataka nini hapa wewe?
Mbona umefunga mtoto huku nyuma?
Why is that your
Nini inaendelea wewe? Mbona unafunga mtoto unakamba huku nyuma?
Kwani kuna shida nikimfunga hapo?
Kwani amekuwa ng'ombe siku hizi?
Hapana, si ng'ombe.
Huyu ni mnyama. Mbona unafunga mtoto huko nyuma?
Hapana. Kwani kuna shida nikimfunga hapo?
Nini inaendelea?
Unataka nini? Nini imekuleta hapa?
So mkuu, unasema tumekaribia ama?
Ah. Eh, hata ni hapa tu tushafika.
Oh.
Eh.
Hii environment si mbaya. Hii hainanga watu wengi hii area.
Ah. Kuna tu watu huko huku huku.
Oh, ni huku.
Eh, ni huku. Sijui kama acha tu.
Oh. Ah, haijafungwa?
Ah, si ndio nilikuwa nakwambia hata uko huku tu hapa.
Oh.
Huku ameenda mahali.
Ah, kofiti, kofiti.
Karibu, karibu, karibu.
Ala.
Eh.
Na sasa huku.
Hapa ndio nyumbani.
Oh, ah, nimeshukuru, nimeshukuru manze.
Eh.
Na hii place kuna space big, naona kishamba hapa.
Karibu. Ah, hii shamba unajua ilikuwa kitambo, unajua kulikuwa na wafanyikazi hapo walikuwa wanatengeneza tengeneza.
Oh, hii ni machungwa hii umepanda hapa.
Eh, machungwa ilikuwa hapo lakini sasa hii naona mambo
Sasa hizi nani anaangalia ama wewe kijana unasema nachangamka changamka.
sasa hii hakuna mambo vile inaendelea.
Ala.
Hata ukiangalia pia.
Na sasa huku kwingine nako, hii space naona ni big, hii space ni big.
Ah, hii space ni kubwa, ni land kubwa hapa hata ungejenga kitambo. Lakini unajua sasa lakini sasa unajua hiyo wakati ulikuwa nakaa na mzazi madhe hapa hivi na mambo ya kijana kijana, sasa hiyo sikuwa nimeoa.
Na ungesimamisha keja hapa. Like Utaki kukaa na madhe karibu kuchunguze sana.
Ungetaka kujua kuchungue mambo yako sana vile.
Oh, kilu naona pale pia.
Hello, hili ilikuwa ya wafanyikazi kitambo. Hapa kulikuwa na wafanyikazi walikuwa wanafanya fanya kazi huku.
Oh, wanafanya madhe.
Hizi ndio huku ndio walikuwa wanatumia sana.
Oh.
Eh,
Ah, nini fiti hapa. Hii space ni kubwa hata kijana anakimbia kimbia hapa.
eh. Bigi hii mpaki ni kubwa sana hii.
Oh.
Yeah.
Ah, hii ni place fiti, naona kumetulia huku vizuri. Mkuu sema sasa hizi maua zinakaa fiti. Huku ni madhe alipanda ama ni wewe tu?
Eh, hii maua unajua tulipanda kitambo tukiwa wadogo. Sasa hii ndio imekuwa kuwa juu hii huwezi panda saa hii na imea haraka.
Oh.
Ina taking sometimes. Eh, so, eh, tunakosa kwa area unaweza zitrim zinakaa fiti.
Zinaingia hadi kwa dirisha ba. Unaona saa zingine hii kukosa kukua area pia. Oh.
Eh,
Oh, hii ndo mlango. Na kuna hii fence sasa.
na hapa ndio nyumbani. Ah.
Hebu before tuingie hii fence bana, kuna kitu nataka kujua kuhusu hii, utanielezea tu juu labda tutapata time ya kuiongelea kiasi.
Pia hii fence unajua, hii fence ni ya kupandwa.
Ah.
Si unaona ukiangalia hii ni miti, hii ni miti kidogo hii unapanda ina grow for a while.
Oh.
Na ni fence poa sana.
Oh, sasa hiyo plot ingine ni ya wenyewe.
Eh, hiyo huko kwingine ni kwa wenyewe huko.
Oh.
Eh,
Ah, kwani
eh. Nasikia kuna sauti huku inaendelea. Ni nini? Nini inaendelea? Nani amekufunga?
Uncle Stan.
Uncle Stan ni nani?
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba? Ni alikufunga hapa? Hebu twende unionyeshe huyo Uncle Stan.
kwani amefungwa? Ah.
Eh? Ndio hii mambo gani inaendelea hadi ya? Wapi?
Kwani amefungwa? Anafunga aje mtoi huku tena?
Wapi huyo Uncle Stan? Eh. Oi. Fungua huku.
Hebu ngoja.
Fungueni huku oi. Nani ako huku? Nani ako huku? Eh?
Unataka nini hapa wewe?
Mbona umefunga mtoto huku nyuma?
Why is that your
Nini inaendelea wewe? Mbona unafunga mtoto unakamba huku nyuma?
Kwani kuna shida nikimfunga hapo?
Kwani amekuwa ng'ombe siku hizi?
Hapana, si ng'ombe.
Huyu ni mnyama. Mbona unafunga mtoto huko nyuma?
Hapana. Kwani kuna shida nikimfunga hapo?
Nini inaendelea?
Unataka nini? Nini imekuleta hapa?
Si nimekuja kuangalia.
Kuangalia hii time yote umeshinda wapi?
Kwanza tuongelee mtoto, mbona amefungwa huko nyuma?
Umeenda one year plus hujai tupigia no, nothing, alafu saizi unakuja ati unataka ati mtoto amefungwa.
Mbona mtoto amefungwa huko nyuma? Mtoto anafungwa huko nyuma kwa nini? Kwani amekuwa mnyama anafungwa huko nyuma?
Wachana na story ya mtoto, unataka nini hapa?
Ungetaka wanyama ungefungwa huko nyuma.
Unataka nini hapa?
Ati unauliza hii ni nini? Hebu kuja uelezee hapa nje.
Lakini sasa mbona umefunga mtoto huko shwari?
Eh?
Mbona umefunga mtoto huko?
Sasa mbona is that ufai hata kushughulikia story ya ufai kuuliza mbona mtoto wako hapo?
Mbona nisiulizie na mtoto umefunga huko nyuma?
Because ulienda ulitoka hapa umetuacha saizi ni one year, hujui hata tuna survive aje.
Nimepata mtoto amefunga huko nyuma na kamba. Mtoto amefunga huko nyuma na kamba.
Ufai kukea hata akifungwa, hata ningemtupa huko kwa mtaro, kwani ungemsaidia na nini?
Kwanza huyo Stan ni nani? Nimesikia ukimfunga huku na huku kamba.
Umekuwa wapi hii time yote?
Kumtupa kwa mtaro aje?
Hii ni mambo gani hii?
Sasa hata ningemtupa, kwani kuna kitu ungefanya?
Unamtupa aje kwa mtaro? Sasa ndio imefanya ufunge mtoto kwa na kamba huko nyuma.
Eh,
Sasa unatupa aje mtoto kwa mtaro?
Mtoto wako.
Si ni mtoto wangu but you don't care about the baby.
So because I don't care ndio maana uko huko nyuma unamfunga na kamba.
Eh, unadhani kukaa na mtoto hujui anakula aje?
Amekuwa mnyama.
Mimi sasa unataka nimlishe aje?
Amekuwa mnyama, si ndio?
Unataka tusurvive aje huku?
Ngoja, ngoja, ngoja. Mkuu unda wife.
Huyu ndio wife.
Mbona unasema utupe mtoto kwa mtaro shwari? Sasa hizo ni
Ni anafunga mtoto huko nyuma.
Huyu mtu aliniacha na mtoto. Hujai tupigia, hakuna pesa, hujui hata tuna survive aje, ulituacha hapa ukaenda.
Kuna simu unashikanga yangu. Kuna simu ushaishika yangu.
Kuna siku ulinipigia, sasa hata ukinipigia kuna kitu kingine unaniambia ya maana.
SMS ushaituma.
Hata nikukuitisha pesa utumi.
Mimi nimekuja hapa tubonge juu nilishasaidika huko nje.
Tubonge about what? There is nothing to talk about. And by the way, mbona umeleta watu huku?
Sasa watu wameingililia wapi? Wewe achana na watu.
Mbona umeleta watu wa kamera hapa, unataka aje?
Mimi naulizia hata mtoto mbona unafunga na kamba huko nje?
Ha?
Eh?
Ngoja, unaona madam, tuta explain mbona tuko huko. Unaona, tuta explain mbona tuko huko. Si tunakuja tunapata mtoto amefungwa huko. Sasa mbona
Ah, si poa hii.
Sasa mbona like kuna shida kama nimemfunga si ni wangu?
Ah,
wewe unaweza fungwa hivyo furahie? Like literally.
yu umeona nini hapo? Si ungelea wanyama hata huku nje ufunge mbuzi huko uweke mtoto huko nyuma.
Wewe hata hufai kucomplain. Umeenda huyu mtu ametoka like one year.
Hiyo ni mambo gani hii
Hapana, sasa hata
Ujua hata
sasa
kama
kama venye mtoto
unaleta?
sasa unafunga mtoto huko nyuma, sasa
ana survive.
Mtoto wa miaka 6.
unafunga aje mtoto huko nyuma sure?
Ulikuwa unataka aje?
Utafungaje mtoto wa miaka 6 huko nyuma?
Ai bana. Sasa unafunga mtoto huko sasa. Si I think jaribu tu kutu explainia mbona mtoto amefungwa huko. Unajua nani ametaka tu kujua ama?
Yes, nilikuwa nataka kujua mbona mtoto huyu amefungwa huko nyuma.
Sasa ukitaka
Sasa
Ni mambo gani?
kujua mbona umekuja nao watu wa kamera wanafanya nini hapa?
unafunga aje mtoto? Unafunga mtoto huko.
Ah, mimi nataka kujua mbona mtoto huyu alikuwa amefungwa huko nyuma.
Toa watu hapa alafu tuongee.
Swali rahisi tu, nilikuwa nataka kujua mbona mtoto huyu amefungwa huko nyuma.
Sasa mtoto amefunga huko nyuma, mtoto analia, sasa hizo ni nini?
Mtoto unawezaje funga mtoto na huko nyuma?
Ni nini kelele huku?
Mtoto amefunga huko nyuma. Wewe ni nani sasa tena unataka?
Wewe kwanza wewe ni nani wewe? Hizi ni manini sasa mna record sasa?
Ai bana, sasa hizi ni gani? Hizi ni gani?
Ni nini mna record hizi sasa?
Hizi ni gani bana?
Huyu ndio Stan huyu.
Achana nini?
Jina yangu inakuhusu na nini?
Eh? Wewe ndio unafunga funga mtoi wangu, si ndio?
Wewe nini? Nini? Nini?
Wewe ndio unafunga funga mtoi wangu, si
Angoja,
Eh, wachana na mtu
ndio?
ngojeni, ngoje, ngoja, ngoja.
wangu ni nini?
Wewe ndio unafunga ah.
Mtu wako tena mtu wako.
La.
Eh, huyu ni mtu wangu.
Kwani hizo miaka zote alikuwa wapi?
Ah, we bana, kuweni serious saa zingine. Sasa hizo ni nini sure?
Huyu ndio wewe ndio unafungia mtoi huko nyuma, si ndio?
Acha kunishikashika bro.
Wewe ndio unanifungia mtoi huko nyuma.
Nini?
Na wewe umekuwa wapi
Na si
Wewe umeshindwa na
time
ukuje uchukue
kulea
yote?
mzigo yako. Au nachukua mzigo yako.
wanyama, si ndio?
Ah, zi.
Umekuwa wapi hii time yote?
Umesahau kufunga.
Chukua mzigo yako oya.
Si ungeenda kufunga wanyama huko
Mbona
Si uchukue mzigo yako oya
kwenyu.
ngoja, mbona mfunge mtoi huko nyuma?
uende nayo.
Seriously.
Sasa alikuwa ameachia nani mtoto?
Mtu wako sasa
Ai bana.
Alikuwa ameachia nani mtoto?
hata hivi mwanaume ulikuwa umetafuta, wewe unafungia nani mtoi huko wewe?
Wewe ni nini wewe? Nini? Ulikuwa umeachia nani mtoto?
Nini tunauliza unashika shika nani kwanza?
Sasa umefunga mtoi huko nyuma ndo tunachukua tupo hapa.
Unashika shika nani?
Ai nini? Alikuwa ameachia nani mtoto huko anachunga?
Sasa kufunga.
Ana hii kichwa kubwa wewe. Wewe ndio unakuwa unanifungia mtoi huko
Kufunga. Ngoja, ngoja, ngoja,
Kwanza
nyuma
ngoja,
acha kunirusha rusha
wewe.
ngoja, ngoja. Ah, tulia, tulia,
oya.
Ulikuwa unafanya nini?
tulia.
Acha kunirusha rusha oya.
Tulia, tulia laki, tulia laki kwanza. Ngoja, ngoja mkuu. Kufunga, kuchunga mtoi ni kumfunga huko nyuma.
Yeye anajua kile mtoto anakulanga.
Oh, kwa hivyo anakula nyasi, anakula nyasi ndio maana mnamfunga na huko nyuma.
Akuli kamba, obvious. Ai.
Yeye anajua kile mtoto anakulanga.
Anakula nyasi ndio mnamfunga huko nyuma kama mbuzi.
Wewe inakuhusu aje?
Hapa.
Unajua kenye udem anakulanga?
Nataka kujua. Wewe ni swali gani hii
Wewe unataka kujua, sio maana ikuhusu.
Tulieni,
Wewe unataka aje?
unaniuliza wewe?
tulieni, tulieni, explain. Tusituambie tu mbona alifunga huko.
Wewe mbona ulifunga mtoi?
Mbona afunga mtoto huko nyuma?
Mimi nataka kujua mbona mtoi amefunga huko nyuma.
Akuje achukue mzigo wako aende nayo.
Mtoi wangu ni mzigo, si ndio?
Na kwanza wewe siache
Mtoi wangu ni
Azi bana.
kurekodi hizi matakataka.
mzigo, si ndio?
Sasa hizi ni nini bana?
Hizi makamera huku.
Mtoi wangu ni
Hizi ni nini?
Oya, nini?
mzigo, si ndio?
Tulitaka kukupigia ukujie mtoto, hata umefanya vizuri, umchukue uende na yeye.
Mtoi wangu ni mzigo. Hata wewe ulikuwa umecheza hiyo part moja kufunga mtoto wako
Eh, chukua mtoto
Ati aje ati
huko nyuma.
wako uende na yeye.
achukue mtoto aende na yeye.
Eh, achukue mtoto aende na yeye, mimi nimechoka naye.
Like mbona hiyo decision mliamua lini?
Sasa yeye mbona anisaidii kulea mtoto? Achukue mtoto uende ulee peke yako.
Juu sisaidii kulea sasa afunge mtoto na kamba.
Sasa plus nimepata nataka kumove in na huyu, so it's high time you take the baby out.
Kwani mna move in kwako? Mkuu ulisema hapa ni kwako.
Ai. Si aende aende.
Kwake. Huyu si alienda saizi ni wani, amekuwa wapi?
Hiyo miaka yote ni lini?
Eh.
So ume move in na huyo kwako.
Unaona mambo hapo.
Huyu ndio tuna move in na yeye. Eh, tunaoana.
Hivyo tu ndio inakuwa.
Na mtoi unanifungia kama mbuzi huko nyuma, si
Ah, mtoto chukua.
Hata tulitaka
ndio?
Mtoto chukua.
kukupigia ukujie mtoto.
Kwani kama ulikuwa umemwachanisha,
Kwa hivyo mko mnamtaka.
Eh, tulitaka kukupigia but
ulikuwa unashughulika naye mahali?
Oh, ndio
umefanya vizuri
Ulikuwa unashughulika naye mahali wewe?
maana wanafunga huko nyuma. Mfanye mama vituko zenyu, si naona?
Eh?
Kwani wewe nini ulikuwa unangoja mama akae aje?
Mkuu, mbona
Ungetafuta hata mwanaume amejaa nyama.
Ai.
Nini nini?
Kwani mtu wa nyama tunapeleka na yeye wapi?
Kwani
Ai.
We mwenye uko na nyama ulikuwa unanisaidia na nini hata?
Oya. Wewe unajua mtoto anakaangaje?
kwa hivyo hiyo ndio ilifika. Hapo ndio imefika mnanifungia mtoto.
Si hapo ndio iko bro, hivyo ndivyo iko oya.
Eh, kwanza wewe unaongea mingi sana.
Nini?
Wewe unaongea
ngoja ngoja, tulia tulia
Nini?
kwanza mingi sana wewe.
tulieni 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 kwanza, tulieni.
Nini?
Wewe kwanza unaongea
Ah, tulia tulia tulia
Nini?
mingi wewe.
tulia, Lucky tulia.
Si Kenya inakuwa ikue.
Lucky tulia tulia kwanza, tulia kwanza.
We chukua mtoto uende.
Unaongea mingi.
Wewe chukua mtoto wako, beba mzigo yako,
Ngoja ngoja, mkuu tulia tulia tulia.
Uende, chukua mtoto uende.
Na hii kichwa yako kubwa
peleka na shughuli zako.
Aizi hizi.
wewe.
Nini?
Na hii kichwa yako kubwa.
Tulia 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 kiasi, ngoja ngoja, kuja kuja. Huyu anaitwa nani huyu kwanza?
Huyo anaitwa Alice.
Mkuu ndo Stan.
Ya mimi ndio star.
Sasa mbona ufunge mtoto huko nyuma?
Sasa kwanza wewe ni nani unaniuliza?
Asijibu tu swali kwanza, mbona ufunge mtoto huko nyuma? Like for real.
Wewe kwanza inakuhusu aje?
Kufunga mtoi kisheria hata sasa unafungaje mtoi huko nyuma?
Alikuwa anafungana kulani nini ingine.
Kwani ulikuwa unataka kukule wewe?
Kwani inakuhusu?
Sasa ndio unafunga mtoto?
Sasa unakuja audacity hata kukuja kwa wenyewe, sasa una nini aje kwa wenyewe?
Eh?
Alafu unachukua mtoi wako unafunga.
Kwa wenyewe si huyu ndiye amekuwa akiprovide huko.
Kwani kuprovide hii nyumba si ni ya wenyewe?
Nyumba yangu.
Kwani hii nyumba hata kwa
Sasa kama
Kwetu
Sikatai nyumba ni
uende naye.
nyumbani.
yake, sikatai nyumba ni yake, lakini anajua nini nakuliango kwa hii nyumba.
yeye ndiye analipa bili za nyumba.
Si ni mali yake, ni bibi yake anakuliwa kwa hiyo nyumba.
Bibi yake mwisho alimshukisha lini?
Abe anakuweni serious saa zingine bana. Sasa hizi ni gani?
Unasikia vile anabonga?
Ngoja, bibi yake mwisho alimshughulikia lini?
Si unasikia venye anabonga huyu?
Zi. Alafu unakuja kwako unachukua mtoto wenyewe unafunga kwingine.
Eh? Na unakuja unanifungia
Sasa unafungaje mtoto wenyewe?
Niliacha kunipoint oya.
kwangu na unakuja unanifungia mtoi wangu kwa keja, si ndio?
Niliacha kunipoint oya
Ah, ngoja ngoja
Sasa unakuja unanifungia
bro.
ngoja ngoja
Dada.
mtoi wangu kwa keja, si ndio?
ngoja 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 kwanza. Tulia mkuu tu explainie tu, tu explainie tu, tu explainie tu, tu explainie tu.
Sikatai mtoto ni wako, lakini chukua mtoto wako, enda nayo. Na kuexplainia nini?
Nini inaendelea hapa kwanza wewe? Nini inaendelea hapa kati yenu?
Wewe unaona nini inaendelea?
Huu ni bwanako, huu ni bwanako.
Swali gani si ujibu vizuri.
Huyu ni ex.
So ex unaolewa kwake kwa nyumba.
Huyu ni nini unaendelea?
Si ungeenda tu kwa jamaa.
Ulikuwa unataka niolewe kwako?
Sio hivyo atuolewe kwangu. Sasa hiyo ni swali gani unauliza? Mimi ningetaka hivyo singekuja na mtu wako. Unaona nimebeba mtu wako, nimekuja na yeye. Yeah. Na hata akikuja alikuwa ameniambia, "Eh, unajua nimekaa sana nini mbali, nataka nikuje tu nipatane na nini. At least nimwambie venye kumekuwa juu." Anasema yeye hakuwa ametoka na ubaya, unaona? So unless kama wewe uko na side yako ya story yenye hatujui, maybe tuambie, but hivyo ndo alikuwa amenishow.
Yeah, wacha niwaambie hivi. Unaona huyu mtu Lucky. Lucky alitoka one year ago, ameniacha na mtoto. Mtoto mwenyewe ako 6 years saizi, ako shule na venye saizi CBC masomo imekuwa ngumu, venye anakula, books, everything. So alikuwa anataka mimi nifanye aje? So ni hata ni by the way nilitaka kukupigia ukujie mtoto wako juu nimelemewa. Mali nilikuwa nafanya ile kibarua nilikuwa nachapa saizi hakuna. Niko tu hapa. That's why nilipata mtu mwenye at least saizi ananisaidia, but for now nataka uchukue mtoto wako uende.
Kila mtu abebaye na mzigo yake.
Yeah, uchukue mtoto wako ukae, uende ukae na yeye umlee peke yako. I've tried.
So hii ulikuwa umempigia lini like?
Yeah, nilifaa kumpigia leo ama kesho, but it's good amekuja.
So ulikuwa umempigia kujia mtoi.
Eh.
Aende na yeye ama
Si aende na yeye amlee ama kae na yeye anywhere mali wako comfortable nayo.
Mi bibi ndio nachukua. Lakini sitaki mtoto. Hiyo ndio issue yangu.
wewe unachukua bibi uende naye wapi? Like
Nenda nampeleka kwangu. Napeleka bibi kwangu tu tukaishi naye kwangu. Juu yeye si alishindwa kulea mtoto. Mi nitalea bibi, mi sishindwa kulea bibi.
Chukua mtoto, hakuna kitu, in fact hatufai kukuwa na discussion. Chukua mtoto uende nayo. So hiyo ndio ilituunganisha pamoja. Chukua mtoto uende nayo, ama kuna kitu kingine yako niko nayo.
Na bado. Kwa hivyo wewe ni ex wangu na bado umeoa huku kwangu tu.
Ex wako sasa si mimi ni ex.
Hata kumuondokea tulikuwa tumuondokea, hata tuwezi kaa sana.
Si mimi nilikaa juu ya mtoto.
Akiweza taka tutoke hata tunatoka saa hii.
Nilikuwa nimekaa juu ya mtoto, hata mtoto angekuwa mimi ningeshajibeba, ningeshaenda kitambo.
Mimi hata nilienda kutafuta kazi huko nje, nimeenda nimepata kazi.
Ulienda kutafuta na bado umerudi mkono tupu.
Kazi mwaka mzima.
Bado umerudi with nothing.
Nikaenda nikafaidika, nikakuja, nilikuwa nataka tuko
Umerudi huna kitu huko tu venye ulikuwa.
But sasa okay. Wewe unasema unaenda naye kwako.
Eh, mimi nabeba bibi niende naye kwangu.
Na
Yeye akitaka kubaki abaki na nyumba yake na mtoto wake.
hii kukua kifua tupu hii, kwani nini kinaendelea?
Wewe inakuhusu na nini?
Hainihusu, lakini si sasa unakuwaje kifua tupu kwa wenyewe?
Na sasa alikuwa kwa nyumba, kwani ulikuwa unataka akue
Ulikuwa
Alice, hebu
hapa?
unangoja aje
explain.
Ndio nashindwa.
ushaifungia ndume mbili kwa nyumba?
Hapana, Alice, hebu explain bana. Mbona jamaa kwa kifua tupu?
Kwani kuna shida akiwa kifua?
Wewe umejifunga leso nini? Sasa jamaa anakuja.
Kwani kuna shida? Sisi ni watu wakubwa.
Inawahusu na nini?
Hainihusu mimi, lakini nahusu nani hapa Lucky bana.
Kwa nyumba ya mtu.
Sasa
Inamhusu na mtu alienda one year ago.
Alikuwa wapi mwaka mzima?
Eh.
so kama mtu hayuko lazima
Ndio nashindwa.
Akugongewa nao ni lazima.
si fiti, si fiti mkuu. Wewe unaweza penda ukifanyiwa hivyo, wewe unaweza fanyiwa hivyo, unaweza sikia fiti.
Si fiti na nini? Ai.
Sasa kama mtu hayuko serious na maisha, like what do you do?
Bado ni msichana usahau, bado lazima auzwe. Usisahau hivyo.
Ni sawa, naelewa, but sasa okay. Wewe unasema mwaka nzima nini? Sasa Si jamaa amekuja ana explain like alitoka na reason which amenielezea, mimi sijui but amenielezea. Unaona? Amesema kuna venye alikuwa na struggle. Na sasa kuliko actually hata inafaa ikuwe ni kama ni
Kwani angekaa hapa tu struggle pamoja?
alijaribu, anasema alijaribu, anasema
Alijaribu but ameenda bado hakuna difference.
na hiyo huwezi jua, hujampea time, yeye amekuja amepata jamaa ametoa nguo.
Time gani? Sinaona tu venye yako.
Mwaka mzima unataka time gani ingine mwaka mzima?
Sasa na wewe una explain hii mwaka ni hii mwaka, kwani jamaa alitoka tu kama umeingia?
Ah, mi hiyo isikupee stress. Mi venye nilikuja ni mi tu najua.
So umekaa naye for how long jamaa?
Like 6 months now.
Ni mkuu 6 months ushaanza kulana kwa wenyewe.
Kwani ulikuwa unataka tuchukue 1 year ama 2 years?
Kulana
Hapana, like sasa hiyo kukuja kwa wenyewe unajua pia si
Si sasa si hapa ni kwangu, mtu mwenye boma maybe hata mi nilijua maybe hata alikufa but
Hata aibu hana.
Mi hata najua mwenye boma alienda akiendaga.
sijui kama ako.
Hata mnaendanga mtu huenda kwa mwanaume.
ati alikufa.
Mtu mwenye mi I've never heard from him, hajai nipigia.
Unakuja aje kwa boma yangu? Hadi.
Si anasema nakupigianga uchukui simu zake.
Kuna simu gani mnachukuanga yangu?
Unanipigianga wapi? Kwenda huko. We beba mtoto uende.
Chukua mtoto wako, bebe virago zake.
Uende.
Mi hata nitachukua bibi tuende na yeye.
Si ungeanza si basi si ungewe ungebeba kama ni bibi unabeba, ungefunga mtoi bana.
Tumwachie nyumba yake na watoto wake. Sasa shida nini? Kwa shida hata ako na bahati amefanya vizuri sana kukuja. Juu singetupa mtoto kwa street ama kumpeleka children's home.
But sasa kitu hujatuambia kitu
Amefanya vizuri sana kukuja achukue mtoto wake, bebe mzigo yake, akae nayo.
unajua kitu hujatuambia pia ni mbona alifungwa. Unajua hiyo ni unyama bado kiplani. Alifungwa kwa nini? Ama alikuwa anawasumbua
Ako headache, ni sumbua.
so anawasumbua mkifanya shughuli zenyu huko.
Anasumbua sana, ni kama tabia ya baba yake tu.
Mkuu unaongelea hadi babake nikawa namjua.
Unasikia venye anaongea?
Wewe unajua babake?
Ai.
Ama hizo ndo pillow talks, wewe unaongeleanga babake mkiwa na yeye.
Kwanza wewe ndio ulikuwa umemfunga hapo wewe.
We inakuhusu na nini?
We chukua mtoto uende by the way.
We kaa na mtoto wako.
Hatufai hata kubishana.
Wewe uko na mtoi?
Tutakuachia nyumba yako.
Wewe uko na mtoi?
Chukua mtoto uende nayo.
Ah, sina mtoto.
Anaweza kuwa huyu hata mbegu hana huyu.
Ndio nataka kupata mtoto na huyu.
Chukua wako uende nayo.
Unatoa mtoto wapi?
We sasa umepewa mbegu na umeshindwa kulea shwali.
Wewe kwanza nyamaza, na wewe ndio ulikuwa unaingililia hii story.
Mwenye hana mbegu ndiye anakulelea mbegu yako.
Si wewe ndio ulikuwa umeingilia mnafunga mtoto.
Wewe uko na mbegu umeshindwa kulea, mwenye hana ndiye anakulelea.
Ule si mtoto wako unafunga na kamba.
Ai.
We chukua mbegu yako utoke.
Wewe unasikia aje mtoto wako akifungwa na kamba juu obvious si wewe. Sidhani kama kuna madha anaweza fanyia mtoto wake hivyo.
Hata anashindwa kaa huyu ni mama ya mtu huyu.
Ezi feel sababu aje kama babake ashughuliki naye unangoja aje ya feel?
Na unaongea mingi, unaongea mingi sana eh.
Sasa wewe unajua aje babake ashughuliki?
Ai.
Si ndio ashughuliki, si tumekaa na yeye ameona
Unaongea mingi sana.
Mimi ndio nashughulika kila kitu.
kuna. Mimi ndiye anafanya kila kitu venye mtoto anaenda shule like ana provide.
Kila kitu inamaanisha nini? Na kama una provide sasa si ungeenda tu na yeye basi. Kama okay, assume mlikuwa mnajua babake hayuko. Si wewe unasema babake hayuko ako hivyo.
Ningempeleka children's home.
Kwa nini? Na una provide.
Si mbegu yangu. Mimi nataka kulea mtoto wangu.
Na sasa mkuu bana.
Hapo mimi nataka kulea wangu.
So kuna wako kwa njia ama hii sasa mnaongelea?
Wewe hiyo sikupea stress, hiyo ni yetu tu tunajua.
Mr.
Unaona hata na ha?
Lucky, unaona mimi umeniita. Okay, siko najua hizi sasa zingine haujuangi nini una expect. Hii ilikuwa surprise.
Nikwambia tu utakuwa surprised.
Ilikuwa surprise kwako but we are surprised juu sasa wewe unaona aje mkuu, unaona tufanye aje juu sasa hawa.
Achukue mtoto, hakuna kitu mnaona, achukue mtoto
Hakuna kitu ya kuangalia hapo. Nini
But mwenye ako on the
abebe nguo na uende.
inaangaliwa?
wrong si ni wewe, si wewe kwanza hata unafaa.
Nini inaangaliwa?
Sasa atafanya aje kama
Nini inaangaliwa?
Sasa chukue mtoto ako kwake.
ako on the wrong?
Jamaa unajua kwanza ako kwake.
Siongelelee mtoto wangu hivyo eh.
The first thing wewe uko kwa jamaa.
Mtoto wangu achana naye.
Alafu wewe unaongea
Sawa,
Sasa si tufanye
mingi ati jamaa atoke kwake.
sawa, sisi tutajitoa.
aje? Siwache mimi nichukue bibi niende.
Wacha sisi
Si hata
Na si ungekuwa umefanya
tujitoe.
mngekuwa nje, si mngekuwa hata nje, si muende tu hivyo venye
hivyo. Venye tu uliona jamaa ako hapa, ungekuwa ushafanya hivyo.
Mimi nachukua bibi niende, nitampeleka kwangu.
mmeshikana.
Na atakaa vizuri.
Ungekuwa mshafanya hivyo.
Si amemkuta kwanza akiwa hadi amenona. Atakuta akiwa mzuri sasa kabisa.
Na mkuta wapi?
Ah, hizi si vitu fiti mnafanya.
Ai.
Na si ungeenda ukae na yeye huko kwake basi kuliko nini kwa nini ya wenyewe.
Si bado tulikuwa tunachunga nyumba pia na mjuu tu, niko na damu
Nyumba
Huku
yake hapo.
gani?
Chunga nyumba gani?
tulikuwa tunarudi juu ya mtoto. Kama si mtoto
Chunga
Nilikuwa nimekaa hapa
hatungerudi huku.
nyumba.
juu ya mtoto babake amkujie aende.
Chunga nyumba aje? Sasa mnachunga nyumba aje?
Huko hata vitu zangu hakuna, ziko wapi? Vitu za nyumba ziko wapi?
Vitu gani ulikuwa na vitu? Kuna vitu ulikuwa nazo?
Nini mkuu tena?
Ni nini ulikuwa nayo?
Ah, wameuza vitu. Kwani mmeuza vitu za nyumba?
Vitu nilipelekea mam juu sasa hakuna kitu nafanya hapa, nataka kumove in na huyu, so vitu nilipeleka home.
Nyumba iko na vitu mshauza.
Tu atijauza pigia mam, vitu ziko home.
Juu ya huyu.
Ngoja sasa tena vitu mmetoa kwa nyumba msee.
Sasa unaona hii mambo tena.
Vitu nilishahamisha juu nataka kutoka.
Vitu ziko kwa bibi, kwa mama ya bibi. Mimi sitaki vitu zake, mimi niko na vitu zangu, niko na kwangu.
Mbona?
Na si ungekaa tu kwenyu huko bana. Sasa unakuja kwa wenyewe tena.
Shida, kwani mlikuwa mnakulaniana kwa ukuta?
Ai.
Hii mambo gani?
Hata kwani kuna shida?
Hata tukikulania bafu sini yetu, inakuhusu na nini?
Na wewe unaongea mingi. Kwanza usinikumbushe ulikuwa umefunga mtoto na kamba eh.
Ah.
Kichwa kubwa.
Okay, sasa hii mmeamua wewe unaenda kukaa na yeye
Mimi
Ongea mingi sana.
sijui.
nabeba bibi.
Uko sawa hivyo venye umeamua.
Mimi niko sawa.
So Mr. Lucky unaona fanya.
Yeye abebe mtoto wake waende.
Ni achukue, si ati afanye aje, ni achukue mtoto wake wakae baki na mtoto wake.
Hautai kujia mtoi tena.
Kufanya nini? Kwani kwenye tunaenda mimi sina mbegu nitaenda kumpea?
Hauna
Na mimi naongea na huyu ndo mama mtoi.
Ai.
ana mbegu huyu.
Unajua wewe uko heartless huyo.
Kuna kitu unatoa hapa.
Wewe mtoi hautahitaji story ya mtoi tena. You know, saa zingine unaona hizi vitu 6 months decision ya kuolewa ushaamua ni hivyo 6 months. Eh, mkuu sure. 6 months unataka kwa bibi wenyewe unaenda kumuoa.
Si nataka, nishachukua naenda nayo.
Hata mnafanya nini hapa? Si mngekuwa kwake?
Huyu hii nyumba wewe si ulikuwa unaongea na mama ya nani? Sasa utamwambia aje like
Hakuna kitu wanaongea tena ingine zaidi ya hapo.
Si anajua mimi na mtoto wake like it's been a year bado
wewe unajua mama yake, unajua mama ya nani?
hatujakuwa pamoja.
Through contact, through huyu.
Umemwongelesha?
Ami siwezi ongea naye, tunaongea na nini?
Wewe mamako umemwambia kuhusu hii juu bado nani aliniambia mama yako na mamake wako close. Ulijaribu kumuexplain
Basi mi niliambia mamako venye huko.
venye yako azenu unamaanisha aje? Kwani msee
Hayuko.
Kama hata mama yake mwenyewe hataki
akinini aki
1 year surely, 1 year.
kumsaidia.
lakini unapigiwa simu uchukue, wewe hujui mtu anakupigia kwambie nini? Wewe unasema tu jamaa hajakuwa akikupigia.
Mbona asikuje kutuona?
Na sasa vitu zake umepeleka wapi vitu zake?
Ziko kwetu.
Sasa ungemwachia basi kama unaolewa, si jamaa amesema kuna nini zake, si ungemwachia tu vitu zake.
Sio kuna zake, si ungeenda ukae na vitu zake.
Si ungeenda ukae na vitu zake huko.
Zangu unabeba za nini?
Vitu tulinunua naye pamoja. So kuna zangu, so ni zetu.
Na hizo zake zenye.
Kwa hivyo ukabeba zote.
Kama walinunua pamoja,
Ni zetu. Na hukuwa na mimi nilikuwa nakuchungulia mtoto.
So wewe huko mali mnaenda na hizo nini zako unajisifu nazo hapa zipungue, mwingine tena nini utakubali kukua hivyo.
aje huko atakuta kila kitu ni yangu.
Si hata huko ilianza hivyo.
Huko alikuta walitafuta pamoja.
Huyo ako na kila kitu.
Sikia venye huwa naongea ni kama alikuwa.
Mimi nashindwa hata kama huyu analipa hata nyumba huyu.
Ai. Nyinyi mnaniambia nini nyinyi?
Ah.
Huyu hata ni mwanaume huyu.
Mnaniambia nini nyinyi?
Sasa uingie basi uvae nguo kama unasema mnaenda naye.
Hata ni saa, kwani dakika ngapi nachukua? Sio hata niingie nichukue vitu zangu nitoke niende. Kwani tutashinda tukibishana hapa?
Hata unavalia wapi? Si
Nini wewe?
Na mbona unaingia kwangu?
utoke ukuje uvalie huku nje.
Hebu toka.
Toka uvalie huku nje.
Tunabishana nini?
Uvalie huku nje hata. Unaona? Unaona venye nilikuwa nawaambia?
Na sasa okay vitu sasa.
Unaona venye nilikuwa nawaambia?
So unaachia hata mtu vitu zake. Sasa umebeba vitu zote.
Vitu zake sasa na naachia mtu mwenye hayuko.
Hakuna kitu wamebeba hizi, hata sijui kama zimeuzwa.
Sasa kama hukuwa una expect nifanye nini?
Hata huko kwa mama yako naziendea na madharau venye mmenipea mtoto.
Sawa, endea, endea,